We Priska, hebu toka ukampokee babu yako, yuko getini pale ameshafika. Kauli ya mama ilinishtua kutoka katika wimbi la kimawazo katika akili yangu ilikuwa imetekwa na movie ya kusisimua ya Money Heist. Moyo wangu ulijawa furaha hasa baada ya kusikia kuwa babu niliyekuwa nikimsubiria alishafika kutoka kijijini. Kwanza nilikuwa nimemisi sana babu, maana ilipita miaka kadhaa zaidi ya 7 sikuwahi kumwona. Na yeye mara ya mwisho kumtembelea babu ilikuwa nikiwa ni binti mdogo wa miaka 18. Basi nilikurupuka nduki kiasi cha kujisahau. Nilikuwa nimevaa pensi fupi tu ilionyesha mapaja yangu meupe na makubwa wazi, lakini pia kitishirt kifupi kilichoishia juu ya kitovu. Si unajua joto kali la jiji la Dodoma? Oh, babu, wow. Nilimwambia babu nilipokuwa nimemkumbatia kwa nguvu kwa kumdandia shingoni, kiasi kwamba ilikuwa ni mguso zero distance, mpaka nikahisi kitu kiunoni mwa babu kikinigusa nje ya pensi yangu katika sehemu nilipokuwa K yangu. Basi babu naye akiwa kapigwa na butwa akanidaka kiunoni huku akicheka na kuniambia nimekumisi sana. Basi nikambusu babu kwenye shavu lake la kizee leusi lililokunjika kunjika hivi, alafu nikashuka. Babu, wala sijakuwa bana, wewe ndo umezidi kuwa handsome, mchumba wangu wa zamani, nilimwambia babu kwa kumtania. Baada ya hapo nikaubeba mzigo wake aliyokuwa ameubeba na kuingia na babu aliyekuwa amevaa msuli na koti lake la suti la mwaka 70 alilokuwa amelivaa.